Hoi hoi hoi, maskini mamake Bahati, maskini sana. Kama kuna mtu ambaye mimi nimeonea huruma ni mamake Bahati. Manake stori mzima hapa nje sasa, mambo yamekorogwa, mambo yamekaa ovyo, yani mpaka unaweza ukakaa hivi ukajiuliza what is not happening, ni nini hiki ambacho kinaendelea? Mimi niliona na mapema na nikasema huyu mamake Bahati anaweza malizia kuwa mgonjwa kulingana na ile hali ambayo nilimuona nayo from the beginning, kwa sababu kila mtu ambaye alimuangalia Bahati na mamake alikuwa anasema kweli wanafanana, kweli wako sawa. Lakini baada ya result za daktari mambo yote ikageuka. Lakini ukweli ilikuwa ukweli ishajulikana, those results ziliweza kuguswa na mambo ya fiche yakaweza kufanyika. Hiyo ndio muhimu, bora ishajulikana. Hata kama mamake Bahati amekuwa katika hali mbaya, hali ya utatanishi, hali ya kulia zaidi mpaka anashikwa na depression, but ukweli umeshajulikana. Hiyo ndio kitu cha muhimu kabisa. Ukiangalia sasa kwa mtandao, mtandao umekuwa upside downwards, kila kitu imeharibika because of this. Manake ukweli ni kuwa haya mambo nimeyafuatilia kwa ukaribu sana. Hata yule madam ambaye alikuwa kwa ile hospitali ambayo Bahati ameenda kufanya DNA, aliulizwa mara ya kwanza, unachuana Bahati ama ndio unamuona mara ya kwanza? Akasema oh no, Bahati tumeishi kuonana na wao tu, ni watu ambao tunawajua. So hiyo inasema ukweli ni mchezo ambao ulikuwa umechezwa. Ila kile kitu ambacho tunataka kufanya, mamake Bahati, Mungu amsaidie, maana ile hali ambayo anapitia tangu ile siku ni hali ngumu na hali mbaya, hali ya machozi, hali ya kuwa depressed. Na unajua mambo kama haya yanapofika kwa mtandao, hey, hapo sasa ndio kila kitu kinaharibika. That is even why Bahati alikuwa anajua from the beginning. Maana wakati wanatoka hospitali, hata kabla watoke hospitali, mama Bahati aliambia mamake, wewe usijali kile kitu ambacho kinaweza kikazungumzwa kwa mtandao. Bahati akamuonya mamake, akamwambia usisikilize chochote ambacho watu wanazungumza. Hii ni kwa sababu Bahati alikuwa anajua vizuri sana vile watu watacomment huko nje, kila mtu atatoka na hisia zake, kila mtu atazungumza. Wengine walifika to a point ya kuanza kumkejeli mamake Bahati, kumwambia oh, ulikuwa umelipwa ukuje kuharibia Bahati jina. Wengine wakamwambia oh, wewe ni maskini, hakuna siku yenye utaomoka kama hukuomoka sasa hivi through this way, basi uwezi nende ushago, sijui fanye nini. But anyway, those are Kenyans and I know Bahati alikuwa anajua vizuri mambo kama hayo yatatokea, na ndio maana akamwambia mamake, chochote kile ambacho utakisikiliza kwa mtandao, jaribu kuwa cool. Hata ingewezekana kabisa mamake Bahati hawe mbali na mitandao, hawe mbali na kile ambacho kitakuwa kinazungumzwa, maana unapomwangalia vizuri sana expectation ya ile results zilikuwa zile result siwe positive according to Mama Bahati, vile alikuwa ameangalia na vile alikuwa anakusudia ndani ya moyo wake. Sasa hicho ndicho kilienda kumaliza moyo wake kabisa. Hicho ndicho kilimuongeza stress zaidi na zaidi kuliko hata vile ingekuwa kutoka huku nyuma. Lakini kwa sababu ya haya ambayo yote yalitokea na ile kilio ambayo mamake Bahati aliweza kulia, ndicho kimeweza kumuweka katika ile hali ambayo yuko sasa hivi, hali ngumu, hali ambayo haieleweki. Imagine, nataka kwanza kuambia wale ambao mmechukulia that opportunity kumtroll mamake Bahati, hata angekuwa ni mamake, Hata angekuwa si mamake, mbona mumkejeli style kama hiyo? It's very wrong. Mama kama huyo alikuwa anafaa kuambiwa okay, inawezekana kweli sio mtoto wake, ithibitishwe hivyo mpaka ijulikane kweli hakuna any kind of connection. Si sasa kuanza kumtusi huyu mama eti ulikuwa unataka kuomokea hapo, ulikuwa unataka upate pesa, ulikuwa unataka sijui nini, wewe hakuna siku utatoka kwa umaskini. It is not good at all. Ni mama utamwambia okay, ulikuwa unakusudia ni mtoto wako, maana pia wewe ulipoteza mtoto wako through the same way. Basi DNA imesema sio yeye. Wewe sasa nenda fanya kazi zako, endelea na maisha yako kawaida, na Bahati utamwacha na maisha yake, achapata mamake. Hiyo itakuwa ni vizuri, lakini kumtroli, kumfanya ai. Anyway, those are Kenyans. Ila mama kama huyo hawezi akasoea akawa mtu ambaye anaweza akaobserve those stress ambazo atapata. Basi tunamuombea mema. Kutoka kwangu mimi ninasema huyu mama apate justice, angalau apate watu ambao watafika karibu, watu ambao watamcomfort, watu ambao watamzungumzia, asije akawa depressed, ikaenda mbali ikamletea madhara mengine zaidi kuliko hata vile yuko sasa hivi. But anyway, cha muhimu kile ambacho Bahati anafaa kufanya is to call out another DNA. Nami nilikwisha kuambia tangu juzi, the DNA ambayo mama Bahati anafaa kufanya inafaa kufanywa kwa hospitali tatu hata ama zaidi. From there the result siwe compared, sikiwa zinafanywa huko kando huko kando, ingine wapi, ndio waangalilie hizi result zote zinafanya nini, bila hata kupea hawa watu muda waweze kukutana ama kuconsult each hata kusema imekuwa aje, we umepata nini. No, at least kila mtu atakapokuja with his or her results zinakuwa ni result ambazo ziko independent. Maana hapa imeonekana kulikuwa na vita kati ya Bahati na mke wake, na kuna uwezekano mkubwa Diana Bahati is the one ambaye alipita nyuma na akaweza kumake sure hizo result zimekuwa hivyo vile alikuwa amepanga. But anyway, we have nothing to do kwa sababu ya ile hali ambayo mama yake Bahati yuko. Let's pray for that woman, kwa sababu uchungu wa mwana siku zote haujuaye ni mzazi. Unapomwona akilia kwa uchungu, wacha iwe kweli Bahati ni mtoto wake ama iwe Bahati si mtoto wake, lakini analia kwa sababu amewahi zaa mtoto hivyo hivyo na mtoto akapotea vile alielezea, alieleweka vizuri sana. Si wakati wa kumtroll, kumtukana, it is the time ya kumuencourage, kumuleta karibu na kumwambia okay, hali ishakuwa ni hiyo, kubaliana na hiyo hali na maisha yaendelee, because baada ya haya, hiyo ndio kitu ambacho nasisitiza. Baada ya haya, hata kama Bahati ni mtoto wa huyu mama ama sio wa huyu mama, maisha yanaendelea. Maisha yafiki mwisho sasa hivi, maisha yanaendelea. So trolling such a old woman, such a aged woman is not good. Anyway, God bless you. I love you people. By the way, subscribe kwenye YouTube channel and then usiende mbali because tunafuatilia everything, every details ya kile kitu ambacho kinafanyika na utakipata hapa ndani ya Our Faith Media. Usiende mbali. I love you. This is the only media which you can trust. God bless you. ODM, kiukweli mumebetray Kenyans. Unaweza ukaangalia Peter Salasya anavyozungumza, watu wakachukulia kama ni mzaa mzaa, lakini ukweli ni kuwa ODM ilikuwa ni chama cha wananchi. ODM Raila akiwa hai ilikuwa inachukuliwa ni chama cha wananchi, ni chama ambacho kinasikiliza mwananchi. Shida za wananchi zinasikilizwa na ODM. Lakini sasa hivi mbona watuambie ODM ni ya upinzani, ili hali wameenda parliament, wamefanya muunganiko? Ni heri basi waachilie hata hiyo kiti ya minority. Exactly the same way Peter Salasya anavyozungumza, kwa sababu uwezi ukawa nduma kuwili, umekanyaga huku na umekanyaga huku kwingine, itakuwaje? Kivyangu mimi ODM is dead and there is no way, there is no time that ODM itaenda kuinuka, na iliuliwa na wana ODM wenyewe. They killed everything. So sasa hivi vile tuko hivi, hakuna kitu hata kidogo ambacho tunaweza tukajivunia kuhusiana na ODM. Hakuna. ODM ilikuwa hapo awali. That is the time ambayo tungejivunia ODM. Lakini sasa hivi ODM hakuna, hakuna kitu inatusaidia, na hata kama wanafanya hivyo ni kama ile wasungu wanasema you jump from the frying pan and you find yourself you have landed in fire. That is what ODM has decided to do. That is why mimi ninawaambia hakuna siku ODM itasimama. ODM ilikufa na ikazikwa the time Raila Amolo Odinga alikufa. Sasa hivi kile kitu ambacho kimebakia hapa ni maigo tu ya kile ambacho kilikuwa ODM, but hakuna. Oburu Odinga mwenyewe hajielewi, hawezi akashikamana na watoto wa Raila Odinga wakafanya mambo kwa upamoja, meaning what? Hakuna ODM. ODM imeolewa sasa na UDA, na hivi karibuni hata hili jina la ODM litapotea na hamutalisikia. Si niambie hata akina nanisi walikuwa na vyama vyao, hawa walioachana na Waluhya wakaachana na vyama vyao wakaingia wakaunganika na UDA. Sasa hii wako wapi? Nani hata anakumbuka hizo chama zao zilikuwa zinajulikana aje? Kile kitu ambayo Ruto anafanya akisaa kulete karibu, mkiingiliana na wao ufunje chama chako, that is the end of you. Wewe utakuwa UDA na utakuwa usemi chochote na utakuwa una akili ya kufikiria kitu ambacho unaweza ukafanya. That will be the end of you. Mimi nishawaambia na mtakuja kuniambia ODM inaenda kuisha totally finished. Despite sasa hivi unaweza ukaona ni kama there is some glimpses of right ya ODM. Some inaweza ikaonekana kidogo kidogo iko, but as time goes by, wacha hii ndoa kati ya Oburu Odinga na William Samoei Ruto iishe vizuri. Mtakuja kuniambia, mtakuja kusikiliza maneno yenye Peter Salasya anazungumza, ndio mtaamini kweli aliona chenye anazungumza, na huo ndio ukweli. ODM itakuwa imewekwa kwenye kaburi la sahau, and there is no day tutakumbuka ODM. Ingekuwa Oburu Odinga angesikana na Sifuna, ODM ibaki venye ilikuwa, iache kujiunganisha na UDA, then mambo mazuri at least yangeonekana. Lakini kwa sababu Oburu Odinga na uzee wake na ujenzi wake ameongozwa na tamaa, ODM is finished. ODM is no more. Imeisha. Anyway, mimi sina mengi, hayo machache ninashukuru. Na pia ninakuambia wewe ambayo unatazama, usisahau kusubscribe kwenye hii YouTube channel ya Our Faith Media. Hapa ndio unapata news zote, unapata everything that is trending. Muwe na wakati mwema. God bless you and let us meet on the next episode. Thank you.